هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Mitandao utaona klipu nyingi tu ambazo kweli huwa nalisemea. Kwa hiyo si jipya na mimi si mpya kwenye kulizungumzia hilo, lakini kama nilivyosema, huwa nazungumzia mwisho wa Shaaban au mwisho wa Ramadhan, lakini kwa sasa si mwisho, lakini nimeona imelazimika kulisemea mapema jambo hili bila kungojea sasa mwisho wa Ramadhan, kwa sababu nimemuona kiongozi mmoja miongoni mwa viongozi wa Ansaru Sunna anaitwa Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Nimemuona akitoa msimamo kuwa haki ya kutangaza mwezi wanayo na wao, na wataendelea kutangaza mwezi, huku akitegemea haki ya uhuru wa kuabudu iliyotolewa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huku mimi nasema mtangazaji mwezi ni mmoja tu, lakini yeye asema wao kama Ansaru Sunna wataendelea kutangaza. Ni vizuri nimnukuu Sheikh Salim Barahiyan alichokisema. Anasema hakuna kipengele cha kikatiba kinachomzuia mtu kuitangaza dini yake. Alafu jambo la ajabu, watu watangaza maovu chungu nzima hapa. Tunaona, tunasikia. Hakuna siku moja tumemsikia mufti akisema marufuku Muislamu kutangaza maovu. Hakuna. Leo mtu anakwenda kutangaza dini, ibada, na kutangaza mwezi ni sehemu ya ibada. Leo eti tuambiwa tufunge kisirisiri. Haya, tumefunga kisirisiri, tumeambizana kisirisiri, fungeni, tumefunga. Haya, siku ya Idi hii Tanga nzima hii, ukitaka kuwaambia watu tukaswalini Idi, tutafanyaje? Utatembea kila nyumba? Njia ya mkato ni kutumia vyombo vya habari, vyombo vilivyopo hivi sasa. Na hata ukivizuia hivi sasa kwenye utawala wa kidikteta umevizuia, bado mfumo kwa mfumo wa utandawazi hivi sasa hujazuia. Kwa hiyo busara naisema mimi ni kukaa kutasaidia, lakini sisi hatutoacha. Kwa vitisho hivi hatutoacha. Kama ni kukamatwa, tuko tayari. Na sisi tunataka uhai wa kitu gani umri huu tuliokuwa nao sisi, kufa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, hii hotuba ya Sheikh Salim Barahiyan, kiongozi wa Ansaru Sunna, ni ndefu, sio fupi kama hivi. Mimi nasema kata kipande tu, ni ndefu. Mimi nukuu kipande tu. Hotuba hii imebeba mambo makuu matatu. Kwanza, kuihalalisha dhana ya mwezi wa kimataifa na kwamba ndio dhana sahihi. Yani Sheikh Salim anafanya hiyo kazi. Hii dhana ya mwezi wa kimataifa ndio dhana sahihi. Mwezi umeandama huko wapi? Hakuna haja ya kungoja viongozi wetu wa hapa ambao wanauangalia mwezi au wanaupokea kupitia masafa maalum. Kwa hiyo hotuba yake inalenga hiyo kwamba dhana ya mwezi wa kimataifa ndio dhana sahihi. Lakini jambo la pili, uhalali wa wao kutangaza mwezi muandamo na sio sahihi kuwazuia, kwa kuwa kadhi mkuu hana meno kama ilivyo kwengine. Lakini jambo la tatu, uhalali wa kutangaza mwezi mwandamo, kwani ni ibada na wao hawatoacha, wako tayari kufa kwa ajili ya Allah. Ukiangalia hotuba yake vizuri, unaikuta imebeba hayo mambo matatu ya mwezi wa kimataifa. Kuhusu hii dhana ya mwezi wa kimataifa kwamba mwezi wa kimataifa ndio dhana sahihi. Kuhusu dhana hii kwamba eti mwezi utakapoonekana popote mwezi mwandamo basi hukumu yake ienee dunia nzima, ninasema, na mwenyewe pia ameninukuu baadhi ya maeneo, ninasema kwamba huo mwezi wa kimataifa huo haupo, huo mwezi wa kimataifa hauwezekani, huo mwezi wa kimataifa hautekelezeki. Na yeye Sheikh Salim Barahiyan amekiri kwamba mwezi wa kimataifa haukutekelezwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na haukutekelezwa zama za maswahaba, Mwenyezi Mungu awaridhie. Ukiingia kwenye video yake utamuona akielezea kwamba hilo jambo halikutekelezeka zama za Mtume wala za maswahaba, ile moja kutekelezeka baadaye. Yeye mwenyewe amekiri hivyo. Ndugu wanahabari, mwezi wa kimataifa kutotekelezeka, kunadi hivyo, sio tutaendelea kunadi kwamba huu mwezi hautekelezeki. Kwa hiyo inabidi tuendelee kuiambia jamii insha Allah kwamba mwezi wa kimataifa hautekelezeki kwa sababu ya hoja saba. Hoja ya kwanza, wanawachuoni wakubwa ambao yeye Sheikh Salim Barahiyan na taasisi yake ya Answaru Sunna wanawaamini na wanawakubali, wanawachuoni hao walitoa maazimio ya kutowezekana muandamo mmoja wa mwezi dunia nzima. Huu ndio mwezi wa kimataifa. Wametoa maazimio hao mashekhe. Tena katika maazimio hayo wanawachuoni hao wakatia saini zao kwenye hayo maazimio. Ninukuu kipande kidogo. Wanasema wale wanawazuoni, yale wanaoyadai wale wanaosema kwamba ni wajibu muandamo uwe mmoja katika siku ya kufunga na siku ya kufungua yanapingana na dalili za kisheria na za kiakili. Kuna wakati mwezi unaonekana Maka na Madina ila haukuonekana kwingine, na huko kwingine ni mchana. Vipi waamrishwe kufunga na kufungua? Hayo maazimio wenzetu wana kawaida ya kukaa alafu wanatengeneza maazimio ya kadhia nyingi tu. Sa yale maazimio yameandikwa humu, yale maazimio yameandikwa humu. Kwa hiyo siku zote ukijibu hoja ambayo wenzako wamekaa mkutano wakatoa maazimio, na we nawe watakiwa ukae mkutano na timu yako mtoe maazimio. Alafu yale maazimio ya pili yanakuwa ni majibu ya yale maazimio msoyakubali. Nilishauri hivyo na kupitia kwenu pia nashauri tena. Sheikh Salim Barahiyan ambaye unasema utaendelea kutangaza mwezi, huku unaambiwa hakuna mwezi wa kimataifa, mashekhe wamekaa wametoa maazimio, wakusanye mashekhe wa Answaru Sunna peke yao peke yao, wasome yale maazimio yaliyomo humu, kisha wayajibu. Alafu jamii ya kielimu itapima kati ya maazimio yanayoruhusu na maazimio yaliyokataza. Hiyo ndiyo busara. Maazimio haya kama nilivyowaambia kwamba wametia saini zao, na watu wa teknolojia nyie huwa mnaona mbali, sababu ni watu wataalamu zaidi. Maazimio yameandikwa vizuri kwenye ukurasa wa 87, ukurasa wa 87, na wala sitaki kuyasoma yote ili kuubana muda tuendelee, lakini maazimio yameandikwa hapo na saini za wale mashehe zipo. Wale mashehe wametoa saini. Kwa hiyo si watu waliojificha, na ni watu waliokaa mji mtukufu wa Maka na hawakukaa leo.
Na bahati nzuri maanswaru sunna wetu wengi, asilimia zaidi ya 90 wamesoma Saudia. Kwa hiyo wakae mkutano, wawapinge mashekhe wao, watoe maazimio, afu tutawaambia mashekhe wao, jamani nyinyi hamkuelewa, wameelewa hawa. Maazimio haya ni hoja kubwa sana ya kwamba hakuna mwezi wa kimataifa, kwa sababu amesema haikubaliani na akili, haikubaliani na sheria. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, dunia kwa muundo wake haina siku moja. Dunia kwa muundo wake haina siku moja. Dunia ina siku mbili. Kwa wakati mwezi ukiandama, kwa mfano hapa kwetu Tanzania ni magharibi, hapa kwetu Tanzania ni magharibi. Ukiandama tu, maana yake Ramadhani ya kimataifa imeshaingia. Hivyo wale ambao kwao ni asubuhi tayari wamekusha kunywa chai, watalazimika kujizuia na kuilipa isaumu. Hiyo ndio sheria, kwa sababu si wagonjwa, si wasafiri, hawana ada, si watoto, si wazee. Sasa yabidi yule mwenye msimamo wa kimataifa pale ambapo mwezi umeonekana ni magharibi, Ramadhani ishaingia duniani kote, lakini yeye uko asubuhi kanywa chai, yabidi asiendelee kula, yabidi ajizuie na aheshimu ile Ramadhani kwa sababu imeshaingia duniani, kwa dhana hiyo ya mwezi wa kimataifa. Lakini 29 Ramadhani nayo ikifika itakuwa ni Idi ya kimataifa imeingia. Italazimu yule ambaye kaamka na swaumu siku ile, huyo mwenye mtazamo wa mwezi wa kimataifa yabidi afungue, kwa sababu kufunga siku ya Idi kwa sheria za dini ni haramu, na tayari Idi imeshaingia duniani. Huu mwezi wa kimataifa hautekelezeki kwa sababu wale ambao kila wakiamka siku zao ni pungufu, wale watalazimika kila mwaka kulipa siku moja. Hawa ambao wao wako mbele wanapata mapema, hawa hawalipi. Itakuwa huku ni uzito, na dini yetu haitaki uzito. Hoja ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhana kama angelitaka aabudiwe kwa mfumo wa ibada ya swaumu ya mwezi muonekano wa kimataifa, maana mwezi muonekano wa kimataifa unahitaji ubora na ufanisi mkubwa wa mawasiliano. Kama Mungu anataka mfumo huo, mawasiliano angeyaleta mapema sana, kwa sababu tayari dini yake inayahitaji mawasiliano ili itekelezwe. Haiwezekani sasa Waislamu wameabudu kwa zaidi kwa karne 14, maana 1400, karne 14, mawasiliano hayakuwa mazuri, hayakuwa makali kama ya leo. Kwa hiyo watakuwa wamekosea, maana watakuwa kuna siku waliacha kufunga, kumbe mwezi umeandama duniani bwana. Kuna siku wameacha kuswali Idi wamefunga, kumbe ni Idi bwana, mwezi umeandama duniani. Mungu asingali waacha watu kwa karne 14 asiwaletee mawasiliano, na wanakosea ibada mpaka waje wafu mwisho, kwa sababu haupo. Ndio maana Mungu hakuleta. Hoja ya nne, mwezi wa kimataifa haupo, mwezi wa kimataifa hautekelezeki. Wanaodai mwezi wa kimataifa, kuna siku wanasema uongo wa kisheria. Kuna uongo wa kawaida, alafu kuna uongo wa kisheria. Kuna siku wanaodai mwezi wa kimataifa huwa wanasema uongo, lakini uongo wa kisheria. Ile siku ya mwezi 29 kama mwezi haukuonekana, alafu kiongozi anatangaza kesho tunakamilisha siku 30 kwa kuwa mwezi haukuonekana leo dunia nzima. Hayo maneno akiyatangaza kiongozi yoyote wa Ansar Sunna kwamba tunakamilisha 30 leo, mwezi haukuonekana dunia nzima, ni maneno ya uongo, kwa sababu mwezi unaonekana magharibi. Tanzania kwa mfano ikiwa ni magharibi, kuna nchi nyingi duniani magharibi bado. Unaposema dunia nzima haukuonekana, kwani magharibi zimeisha?
We mwezi wako ni wa kimataifa, ulitakiwa usubiri magharibi za dunia nzima ziishe, ufanye utafiti, unasema kwa kweli leo mwezi haukuonekana. Lakini wakati Tanzania anasema magharibi hivi sasa, jamani, mwezi haukuonekana, tukamilishe 30. Hayo maneno ya uongo, sababu Marekani magharibi yake bado, magharibi ya Tanzania, magharibi ya Marekani bado, magharibi za nchi kadhaa ambazo ziko nyuma yetu bado. Unaposema mwezi haukuonekana bana, kwa hiyo tufungeni 30 kesho, haukuonekana wapi wakati magharibi zingine hazijaisha? Hayo ni maneno ambayo kisheria inaitwa maneno ya uongo kisheria, lakini uongo wa kisheria. Kwa ajili hiyo sasa tumekuja kugundua kwamba unapotangaza kwamba leo mwezi haukuonekana na tukamilisheni siku 30 sisi wenye mwezi, wenye mtazamo wa mwezi wa kimataifa, kumbe ni magharibi ya nchi za Kiarabu, si magharibi ya dunia. Dunia nzima magharibi zake hazijaisha, ila wakishaangalia magharibi ya nchi za Kiarabu sasa mwezi hakuna leo. Ala, kwani magharibi za nchi za Kiarabu ndio magharibi ya dunia nzima? Na hili tatizo hili la kuzingatia mwezi katika nchi za Kiarabu au kuzingatia mwezi katika mji wa Maka, mufti wa wakati wao ule Mufti Baz alilikataa, alisema, na mnukuu kidogo, asema wada'wa anna al-mu'tabara ru'yatu al-hilali Makkah khassa fala asla lahu wala dalila alayhi. Madai haya kwamba eti mwezi muandamo uonekane Maka tu, madai hayo hayana asili wala hayana dalili. Maana kuna watu hata hapa kwetu sema jani Maka na sisi si saa moja bana, kwa nini tusifunge nao? Kama tufunge nao ni sawa sawa, acha mwezi utoke huku basi, alafu tuwatangazie ili tufunge. Mbona utoke kule tufunge huku vipi? Ah, mnadai uonekane Maka eh. Mufti anakataa wa nchi yao kule, hakuna kitu hicho. Hiyo ni hoja ya nne. Hoja ya tano, huu mwezi huwa unapatwa, huwa unashikwa, inaitwa khusufu katika sheria. Mwezi ukishapatwa, kuna sunna ya kuswali kumuomba Mungu ili mwezi uachiwe. Ungekuwa mwezi ni wa kimataifa, sunna hii ingeswaliwa dunia nzima. Sasa mwezi ni mmoja, ingekuwa mwezi ni wa dunia nzima, ile sunna ile ingekuwa inaswaliwa dunia nzima. Ikiswaliwa dunia nzima, tatizo la kwanza, mwezi ukishikwa eneo fulani, kwingine haujashikwa, ndio kawaida. Lakini mwezi ukishikwa, maana yake hapo tayari ushaingia magharibi, ni usiku, maana mwezi haushikwi mchana. Kuna baadhi ya nchi ni mchana. So ukimpigia simu mtu, bwana huko nyie swalini swala ya kupatwa mwezi, huku mwezi umeshikwa, atakwambia lakini si huku ni mchana. Hapana, mwezi ni dunia nzima bwana, mwezi ni mmoja tu. Ataambia sheria haisemi hivyo, ni swala inayoswaliwa mwezi ukishikwa katika eneo letu, haujashikwa vipi tuswali? Na mwandamo kwa hivyo hivyo. Na hata Mufti wa Oman ameligusia hilo kwamba suala la mwezi ni kama suala la swala. Suala la swala, anasema Mufti wa Oman Ahmad bin Hamid al-Khalili, Mwenyezi Mungu ampe afya na umri mrefu, tufaidike naye. Kama ambavyo aya inasema simamisheni swala ya dhuhuri kwa kupenduka jua, na hali kadhalika swali nini, fungeni kwa sababu mwezi umeonekana. Sasa huku ambako jua limependuka kaswalini ya dhuhuri, huku ambako mwezi umeonekana fungeni, huku ambako jua halijapenduka hamwezi kuswali ya dhuhuri, huku ambako mwezi haujaandama hamwezi kufunga. Huo ndio utaratibu. Haya ameyasema Mufti wa Oman, na kitabu chake kuna mtu mmoja kafanya wema sana bwana, kakitafsiri bwana. Mufti wa Oman, kuna mtu kafanya wema kakitafsiri hichi kitabu bwana katika lugha ya Kiswahili. Hatujajua tu kama kimeenezwa au hakijaenezwa, lakini ni mufti aliyezungumza masala ya mwezi kwa kuwanukuu wanawachuoni, sema hakuna huo mwezi wa kimataifa, haupo. Unapotangazwa unahitajia uthibitisho kwa aliyeuona. Sasa hivi mwezi wa kimataifa mtu akiwa kwa hapa Tanzania atakautangaze, kwa mfano ameonekana Nigeria, huyu Mtanzania anamjuaje mtu wa Nigeria? Anamjuaje nidhamu zake? Anamjuaje wasifu wake?
unaompa hadhi ya kusema nimeuona mwezi. Na kama kauripoti kwenye uongozi, wale wanaotangaza ule mwezi wale ni viongozi wa dunia au viongozi wa nchi yao. Sasa unawezaje wewe kwa watu ambao huwajui majina, huwajui sura, huwajui wanapokaa, huwajui tabia, eti ukachukua jambo la kisheria na unawatangazia watu? Hoja ya saba, hii kuiacha dunia ifunge kivyao vyao, ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuacha, katuacha hivyo sisi, na ndivyo pia maswahaba walivyotuacha. Haikutokeapo dunia kufunga wakati mmoja zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haikutokeapo dunia kufunga siku moja zama za maswahaba, zama za tabiina, zama za tabi'i tabi'in. Kutengeneza mfumo kwamba eti dunia ifunge siku moja ni mfumo unaoitwa bid'a. Jambo la ajabu ni mfumo huo kulinganiwa na watu ambao ni viongozi wa kupinga bid'a. Hayo ndio maajabu. Ndugu wanahabari, kuhusu hoja ya pili sasa aloitoa Sheikh Salim Barhiani kwamba kadhi mkuu hana meno kwa sababu yale maeneo ambayo mwezi ukitangazwa wanatakiwa watu watii, ni kwa sababu makadhi huko si wana meno. Sasa kadhi hapa hana meno, na wao watatangaza mwezi kwa hoja hiyo, kwa sababu kadhi si hana meno. Mimi nadhani kuhusu hoja hii ya Sheikh Salim Barhiani kwamba kadhi hana meno na wao watatangaza mwezi kwa hoja hiyo, na akashauri meno ya kadhi yatafutwe, hoja hii haifai kutamkwa na Sheikh. Maana meno maana yake ni nguvu. Sheikh anajua sheria kwamba sheria inasema hivi, lakini yuko tayari asiitii ile sheria mpaka atoke mtu mwenye nguvu aje amlazimishe. Sheikh hatamki hivyo. Kwa hili nadhani atakaa chini atafakari. Kweli shekhe anaweza akaona hoja ya kisheria kisha akasema kwa hoja hiyo mpaka aje mwenye nguvu aje anilazimishe ndo nifanye. Huyo ni shekhe. Ila atakaa chini ataliangalia, sababu siku zote mtu ambaye huwa anashauri akishauriwa pia anaweza akaamka na akatekeleza. Kuhusu hoja kwamba wao ni halali kutangaza mwezi mwandamo, kuswali Idi kivyao vyao kwa sababu ni ibada na watafanya hivyo na wako tayari kufa kwa hilo, ni muombe na nimnasihi Sheikh Barhiani pamoja na kuwakumbusha kwamba kutangaza mwezi ni jambo la kidini. Kutangaza mwezi ni jambo la kidini, ni jambo la kisheria, na lipo Tanzania hapa kwa miaka mingi, na mtangazaji wa mwezi mwandamo yupo tangu mufti wa kwanza Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Ahmed, Mwenyezi Mungu amrehemu na amtie peponi. Tangu mufti wa pili Sheikh Isa Shaban Simba, Mwenyezi Mungu amrehemu na amtie peponi. Na sasa hivi ni mufti wa sasa wa tatu Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali. Suala la kwamba kuna kutangaza mwezi si suala jipya. Suala la kwamba mwezi kuna mahala ndipo unapotangazwa si suala jipya. Sasa tumwambie kosa lako Sheikh Barhiani ni kupora jambo ambalo tayari lina uongozi wake kinchi. Hiyo miaka 87 aliyoitaja yeye hiyo, wakati wanaanza kuibuka hawa Answaru Sunna wote hawa wamekuja wakiwa Tanzania, uko mfumo wa kutangaza mwezi. Yani hawakuwakuta watu wako wenyewe tu sabalala. Mfumo wa kutangaza mwezi ulikuwepo na upo mpaka leo. Kwa hiyo Sheikh Salim Barhiani atakiwa ajue kwamba wakati yule anakuja kaja kupora jambo ambalo tayari lina uongozi wake kinchi, na wakafanya kazi ya pili ya kuwagawa Waislamu kwa kuwaondoa chini ya kiongozi wao. Hii ni dhambi kidini, kuja kuwagawa Waislamu. Umewakuta watu mahala wana jambo lao, wana uongozi wao, we ukaja pale ukaanzisha mpango wa kuwagawa wale Waislamu Waondoke chini ya kiongozi wao, ukawaanzishia kundi jipya, ukawagawa baba na mtoto nyumba moja, wanatofautiana kufunga, mke na mume nyumba moja, wanatofautiana kufunga, na familia na familia nyingine, kiasi ambacho kuna wakati mtu anakula sikukuu lakini hamtembelei ndugu yake, maana hajui pengine leo siku yake kafunga, sio mwenzetu. Katika sura kama hii, hii ni dhambi. Kuwagawa Waislamu walio chini ya kiongozi wao mmoja ni dhambi, ni uasi. Tunamkumbusha Sheikh Salim Barahiyan kwamba ungeliwakuta watu hawana mfumo wowote wa kidini, unaweza ukatengeneza mfumo. Umewakuta watu wana kiongozi wao, wana mfumo wao, wao wakafanya kampeni ya kuwagawa kidogo dogo, na sasa hivi wanajisifu kwamba sasa hivi alhamdulillah tunajaa katika viwanja. Kujisifu kujaa kwa watu sio hoja. Hoja ni hoja gani ya msingi iliyofanya mpate watu? Ni hoja ya uharibifu, ya kuwagawa Waislamu familia moja, kuwagawa Waislamu ndugu moja. Hii ni dhambi. Sasa tukishamkumbusha, kukumbushika ni hiari tena. Na kuhusu kwamba ule mwezi watakiwa utolewe na kiongozi mkuu au na taasisi kubwa ya kidini pale nchini, katika moja ya mashekhe wakubwa ambao wanawapenda na kuwaunga mkono anaitwa Sheikh Uthaymeen. Anaitwa Sheikh Uthaymeen. Yeye ametegeza fatawa. Fatawa maana yake ni yale majibu ya kisheria anayoyatoa kila wakati. Amezikusanya humu. Kuna majibu ya kisheria ambayo ukiulizwa unayatoa. Yule Sheikh Uthaymeen ameyakusanya humu hayo majibu. Katika hayo majibu kuna jibu moja anasema na nukuu: wajibu ni kuwa tamko la Waislamu liwe moja na wasifarikiane katika dini ya Mungu, na kuwa saumu yao ni moja na kufunga kwao kwa pamoja, na wao wanafuata makao makuu, na kusudia makao makuu ya kidini kwao, na wasifarikiane hata kama wao wametofautiana kuona na mamlaka. Mamlaka manake ndio Saudi Arabia. Yule shekhe mkubwa Sheikh Uthaymeen ambaye wanamkubali wao, anawaambia msifarikiane hata kama mamlaka waliwahi, nyie mmechelewa, msifarikiane na nchi ile mnayoishi, wafuate mamlaka katika nchi yao. Mwisho wa kunukuu. Yeye kasema Kiarabu, mimi nasema Kiswahili tu, na fatwa yake imo humu. Na pia aliyekuwa mufti wa Saudi Arabia miaka ya nyuma anaitwa Mufti Baz, naye amekusanya fatawa nyingi tu ziko humu, hizo fatawa zake ambazo kazikusanya, naye atoa nasaha kama hizi. Na yeye anasema ni juu ya Muislamu kufunga na ile nchi ambayo yeye yupo katika nchi hiyo. Ni juu ya Muislamu kufunga na ile nchi ambayo yeye yupo katika nchi hiyo. Sasa hizo ni nasaha kwamba unatajiwa mashehe ambao unawakubali, wanakunasihini Answaru Sunna, msiwagawe Waislamu, waacheni wawe chini ya kiongozi wao katika mfumo wao ule ule wa zamani. Na nyinyi kama mnaamini kwamba leo ni swaumu au ni Idi, fanyeni kwa njia ambazo hamuwagawi watu. Hayo ndio maagizo ya kisheria. Kwa hoja hizo ambazo tumetanguliza, ifahamike wazi kwamba mwezi wa kimataifa hauwezekani. Ndugu zangu wanahabari, kwa kuhitimisha nitoe nasaha. Kwa kuhitimisha, ni washauri Answaru Sunna hawa wafuasi ni washauri warudi katika kundi la kiongozi mkuu wa Waislamu nchini ambalo wametolewa, kwa sababu siku ya Kiyama wataulizwa hawa kwamba nyinyi mlimkhalifu kiongozi wenu wa kidini. Haya, kwa nini vile? Sasa kama unaona Barahiani kasema itakutosha, haya, lakini warudi katika kundi lao ambalo wametolewa bila hoja za kielimu, bila hoja za kisheria. Na washauri warudi. Ni ushauri tu au ni maombi. Pili, ni mshauri Sheikh Salim Barahiyan atubu, amuombe Mungu msamaha, amwambie Mungu nisamehe kwa dhambi ya kuwagawa Waislamu. Nimewagawa Waislamu nyumba moja. Baba anasema leo mufti hajatangaza, Mtoto asema baba, leo mimi nitafunga bwana. Mtoto anamkosea nidhamu baba yake mzazi. Halikuwepo hilo, ila baada ya wewe Barahiyan na wenzako kuwagawa Waislamu, hiyo ni dhambi, tubu. Wameagawa mke na mume, na mshauri atubu, aone alichokikosea. Na ndio maana mashekhe zake wamemtaka kwamba hakuna habari hiyo ya mtu wewe kuanzisha kundi lako katika nchi. Katika nchi unafuata ile nchi vile ilivyo, ndio maagizo. Kwa namshauri atubu kwa dhambi hiyo ya kuwagawa Waislamu na alirudishe kundi kwenye umoja aliouvunja. Hata kama atashindwa, lakini akishasema ni khiari yao hawakutii, lakini aseme nimekosea. Ushahidi ni mashehe zangu ninao wakubali niliosoma kwao. Lakini namba tatu ni mshauri. Ni mshauri Mheshimiwa Mufti ushauri wa wazi. Maana mimi ni mshauri na kitaalamu mshauri huwa anashauri kwa faragha ili kuangalia pia wakati gani yule mshauriwa amepata nafasi. Lakini kwa leo ni mshauri ushauri wa wazi, na nilishauri baraza lake la ulama kwamba BAKWATA ni chombo mwamvuli kwa Waislamu wa Tanzania na taasisi zao, na kwamba Sheikh Barayyan kwa niaba ya Ansaru Sunna ametangaza kutotambua nguvu za mamlaka ya BAKWATA na amekaidi, na atasema na yeye atatangaza na wao watatangaza. Kwa pana msuguano wa nguvu mbili. Sasa ni mshauri Mheshimiwa Mufti na kulishauri baraza la ulama, umefika wakati sasa BAKWATA ikae, ijadili na iuondoe ule mwamvuli wake kwa Ansaru Sunna, ule ulezi wake uondoke. Wakishauondoa ulezi huo, Ansaru Sunna ijitegemee yenyewe. Mawasiliano baina ya Ansaru Sunna na serikali yawe ni ya moja kwa moja. BAKWATA iuondoe ule mwamvuli wake. Ikishauondoa ule mwamvuli wake, mawasiliano kati ya serikali na Ansaru Sunna yawe ni ya moja kwa moja. Baada ya kusema hayo, narudia tena kusema kadhia ya kuthibitisha miezi miandamo ziachwe kwa mamufti na makadhi. Hakuna habari ya kila mmoja kutangaza, hamna. Kwenye hii fatawa ambayo nimewaonyesha hii, kwenye ukurasa wa 88, ukurasa wa 88 kwenye hii fatawa wamemalizia mwisho mwisho kabisa, iqrar, maazimio wanaita maazimio. Wanasema hivi, wamekubaliana mkutano wa kifiqhi wa Kiislamu Maka, hakuna haja ya kuwaita watu na kuwalingania watu kwenye kwamba eti mwezi muandamo uwe mmoja wa kufunga na wa sikukuu katika ulimwengu wa Kiislamu. Hakuna haja, kwa sababu kwanza kuwalingania watu hilo halileti umoja kama wanavyodai hao kwamba eti mwezi muandamo wa kufunga ukiwa mmoja na wa sikukuu ukiwa mmoja ndio eti umoja utapatikana. Hakuna hilo, wanasema. Wa an natruka qadhiyata ithbati alhilal, na tuziwache kadhia za kuthibitisha miezi miandamo, tuziwache kwenye maofisi ya mamufti na makadhi, tuziwache huko. Sasa Barahiyan si kadhi wa Tanzania, Barahiyan si mufti wa Tanzania. Anatakiwa masala ya kutangaza mwezi na kuuthibitisha, anaambiwa na mkutano wa mashehe, hiyo kadhia waiache kwa makadhi na waiache kwa mamufti, ndio agizo. Kwa ajili hiyo sasa, kwa hapa Tanzania mwenye mamlaka ya kutangaza mwezi mwandamo ni mufti au ni kadhi mkuu. Mwingine yoyote asiokuwa hawa wawili hana haki ya kufanya hivyo. Kwa ndugu wanahabari, niliwaita ili nizungumze na Watanzania.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟